Lakini pia hili la kushirikishwa kwenye kutoa elimu ya uraia nalo ni zuri sana, kwa sababu neno la Mungu linasema watu wangu wataangamia kwa kukosa taarifa. Sasa tunawatarajia viongozi wa dini mtusaidie kusambaza taarifa ili watu wetu wasiangamie. Tunapowaomba viongozi wa dini mtusaidie kutoa elimu ya maradhi haya ya COVID-19, tunaomba mtoe taarifa kwa watu wapate maarifa ili wajikinge wasiangamie. Tunapoomba mtusaidie kuelimisha kuhusu sensa itakayokuja mwakani, ni kutoa maarifa kwa watu wajue umuhimu wa sensa na wakubali kuhesabiwa. Tunapoomba mtoe taarifa kwenye elimu za uraia mbalimbali, ni kupeleka maarifa kwa watu wapate kupeleka taarifa wapate maarifa ili wakae katika mstari ulionyooka. Lakini pia kazi mnayoifanya kila siku, malezi ya kiroho na kimwili, ni kupeleka maarifa kwa watu ili wakae kwenye mstari, kusiwe na fujo za hapa na pale, watu wastahamiliane, wavumiliane na tuweze kwenda vizuri, watu wetu wasiangamie. Na ndio maana nimesema hili ni jambo zuri na serikali itawashirikisha. Lakini kama ambavyo nimekuwa nikisema, viongozi na taasisi za dini zina nafasi kubwa na ya pekee kwenye jamii na kwenye taifa kwa ujumla. Kwa hiyo hili kuwashirikisha kwenye mambo mengi haliepukiki. Na kadri ninavyofahamu mimi, serikali zilizopita zilikuwa zikifanya hivyo, kushirikisha taasisi za dini kwenye maswali mbalimbali ikiwemo maswali ya kidemokrasia. Nakumbuka nilipokuwa makamu mwenyekiti wa Bunge la Katiba, sura nyingine naziona hapa tuliokuwa nao katika bunge lile, huko ni kushirikishwa katika mambo ya kidemokrasia. Kwa niseme nami pia nitafuata nyayo za walionitangulia kufuata utaratibu huo huo. Lakini nimepitia katika sheria zetu, nimekuta kwamba taasisi za dini zinasajiliwa chini ya sheria ya jumuiya za kiraia chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani. Lakini kuna taasisi zinazoshiriki moja kwa moja kwenye mambo ya chaguzi ambazo zimesajiliwa chini ya sheria ya msajili wa taasisi zisizo za kiserikali. Kwa hiyo nadhani hapa kuna utata pia wa kisheria kwamba hizi zimesajiliwa huku na hizi zimesajiliwa huku. Kwa hiyo kwa maombi yenu haya inabidi tuangalie sheria zetu zimesimamaje ili kuwapa uhalali wa kufanya kazi hizo. Lakini ndugu zangu, niseme wakati mwingine dini na siasa ni vitu vinavyokwenda sambamba, lakini wakati mwingine ni vitu vinavyokinzana. Inategemea mtu anaitumiaje. Si vibaya kiongozi wa dini kuwa mwanasiasa, lakini kuna ubaya anapoitumia dini ile kufanya siasa. Kwa hiyo ndugu zangu, yote hayo inabidi tuyatizame kwa umakini. Waheshimiwa maaskofu, swala la pili ni kuiasa serikali kuheshimu utawala wa sheria na haki za binadamu. Nashukuru sana CCT kwa kuunga mkono hatua tunazochukua katika eneo hilo. Nataka niahidi kuwa serikali itaendelea kuheshimu misingi ya utawala wa sheria na haki za binadamu, na kwamba hatutasita kuchukua hatua dhidi ya viongozi au watendaji wa serikali wasioheshimu utawala bora na kukiuka haki za binadamu. Lakini katika hilo niwaombe pia mababa askofu wa CCT pamoja na dini nyingine zote nchini kuendelea kuwahimiza wananchi kuheshimu sheria na taratibu za nchi yetu. Msisite kuwakemea watu wanaovunja sheria kwa makusudi na kuhatarisha amani ya nchi yetu. Waheshimiwa maaskofu, ndugu wajumbe wa mkutano mkuu, ninyi ndio mmenialika kwenye mkutano huu. Lakini kama mnavyojua, Sisi wanasiasa tukipata jukwaa la mazungumzo huwa hayaishi. Na leo hapa nimesikia pia risala ya wanawake wenzangu wanaowakilisha wanawake wa Kikristo. Na katika risala yao kuna maeneo mengi wameyazungumza ambayo nisingependa kutumia muda hapa kuyatolea ufafanuzi. Imani yangu ni kwamba tutakutana kwenye jukwaa la wanawake peke yetu na niweze kuyatolea ufafanuzi yale yote. Na nafanya hivyo si kwa muda wangu, nikijua kwamba leo kuna swala la uchaguzi. Na siku ya uchaguzi watu hawapendi kusikia hotuba. Mimi huwa naona kwenye chama chetu kule, siku ya uchaguzi watu wanasema lete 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 hizo hotuba, hebu fupisheni, lete karatasi tupige kura. Kwa na hakika hapa msingependa kusikia ufafanuzi na hotuba kubwa, kwa sababu kuna uchaguzi mbele yenu. Lakini niseme, niombe mniruhusu nichomekee mambo mawili na ambayo nilishagusia. La kwanza ni kuendeleza ushirikiano kati ya serikali na taasisi za dini, na katika hilo nataka niwaahidi kuwa upande wetu wa serikali milango yetu iko wazi, Mheshimiwa Mwenyekiti na mababa askofu wote. Wakati wowote mnapokuwa na jambo la kutaka kutueleza, karibuni sana. Sambamba na hilo, nawahimiza viongozi wetu wa dini kuendelea kutulea wananchi kiroho na kiimani. Kama nilivyosema awali, dini ina mchango mkubwa sana katika kudumisha amani na utulivu katika nchi yetu. Na hapa huwa napenda kusema neno moja kwamba maneno yetu wanasiasa yanaingia vichwani tu kwa wafuasi wetu. Likija neno jingine, lile la mwanzo linaondoka. Lakini maneno ya viongozi wa dini yanakwenda ndani ya mioyo yetu na yanakaa huko. Kwa hiyo mkitusaidia kuelimisha watu wetu kwenye maeneo mbalimbali, huo ni mchango mkubwa sana unaotoka kwenu viongozi wa dini. Na kwa kweli mkitusaidia katika hilo, nchi yetu itaendelea kudumisha amani na utulivu. Na vile vile katika kuwafanya wananchi kuachana na vitendo viovu vya wizi, rushwa, ubadhirifu wa mali za umma, matumizi ya dawa za kulevya na vitendo vingine visivyofaa. Tusaidieni sana katika mahubiri kuyasema hayo. Swala jingine nalotaka niligusie hapa na kidogo limeguswa kwenye risala yenu, swala la corona. Nawaomba sana maaskofu na viongozi wengine wa dini nchini kuendelea kuwakumbusha waumini wetu kuhusu umuhimu wa kujikinga na kuchukua tahadhari zote zinazoelekezwa na wataalamu wa afya dhidi ya ugonjwa wa corona. Aidha, nawasihi muendelee kuliombea taifa letu na dunia kwa ujumla. Mungu atuepushe na janga hili kubwa. Lakini jambo la tatu ni lile nililolisema, kama ambavyo mmesikia, mwezi Agosti mwakani, nchi yetu itakuwa na zoezi la sensa, kuhesabiana Watanzania tuko wangapi. Sasa hivi tunasema tu idadi yetu inakadiriwa milioni 60, mwingine anakuja na milioni 58, mwingine anakuja na milioni hizi. Lakini mwezi Agosti mwakani tunataka kujua haswa kiukweli idadi yetu ni ngapi, vijana wangapi, watoto wangapi, watu wazima wangapi, hivyo. Sasa zoezi hili ni muhimu sana kwa maendeleo ya taifa lolote. Lakini takwimu za idadi ya watu zinaiwezesha serikali kutambua mahitaji ya nchi au wananchi, kuweka malengo na kuandaa mipango ya maendeleo pamoja na kufuatilia utekelezaji wake. Waingereza wana usemi unaosema without good statistics the development process is blind. Bila takwimu nzuri, basi mipango yote ya maendeleo ni kama mnabahatisha tu, hamuoni vizuri. Lakini mkiwa na takwimu nzuri, basi mipango ya maendeleo itakaa vizuri.
Breez Online TV, the world comes to you.